National Housing Corporation NHC, tunaijenga Tanzania. Mwaka wa fedha 2023-2024 ulikuwa wenye mafanikio makubwa kwa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Utendaji wa shirika ndani ya mwaka huo ulikuwa wa kiwango cha juu kiasi cha kufikia hata kuvuka malengo ya faida waliokuwa wamejiwekea. Awali shirika lilijiwekea malengo ya matamanio ya kupata faida ya shilingi bilioni 28.6 za Tanzania kabla ya kodi, na ikafanikiwa kuyavuka kwa kishindo kikubwa kwa kupata faida ya shilingi bilioni 42.8, mafanikio yasiyokuwa ya kawaida ambayo ni sawa na asilimia 168.6. Zaidi ya hapo, mchango wa NHC katika pato la taifa kupitia kodi unakadiriwa kuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 30.24 katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Juni 2024. Matokeo haya ya kuvutia sio kwamba yanaonyesha uwezo mkubwa wa NHC kufanya maamuzi muhimu na ubora wake katika utendaji pekee, bali pia umuhimu wa shirika katika kuchangia uchumi wa Tanzania. NHC na alama za makazi. Shirika la Nyumba la Taifa linalofahamika kwa kifupi kama NHC ni miongoni mwa mashirika ya umma makongwe nchini, ikiwa limeanzishwa miaka ya mwanzo kabisa ya uhuru. NHC ilianzishwa mwaka 1962 kwa sheria ya Bunge namba 45 kama shirika lenye dhamana ya kuwawezesha wananchi kupata nyumba bora. Chini ya sheria namba 2 ya mwaka 1990 na marekebisho ya mwaka 2005, NHC ilipewa majukumu kadhaa kama vile kujenga majengo ya biashara na makazi kwa ajili ya kuuza au kukodisha, kuendeleza majengo kwa mujibu wa mipango ya serikali iliyothibitishwa na kuzalisha na kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya ujenzi. Kadhalika, sheria inaruhusu NHC kusimamia majengo yake na watu wengine, kukusanya kodi ya nyumba zake na kutoa huduma ya ushauri, mipango miji na ukandarasi wa majengo ya aina mbalimbali. Mapato na matumizi. Katika mwaka wa fedha 2023-2024, NHC ilijiwekea malengo ya kukusanya mapato ya shilingi bilioni 274 kutokana na vyanzo mbalimbali kama kodi ya pango, mauzo ya nyumba na miradi ya ujenzi. Hadi mwishoni mwa Juni 2024, shirika lilikuwa limekusanya shilingi bilioni 235.43. Mwisho wa Juni 2024, shirika lilikuwa limekusanya shilingi bilioni 235.43. Kwa upande wa matumizi, NHC ilipanga kutumia shilingi bilioni 250.15, lakini hadi Juni 2024 matumizi halisi yalikuwa shilingi bilioni 131.8, sawa na asilimia 52.7 ya fedha zilizokuwa zimetengwa. Kupungua kwa matumizi kulitokana na hatua madhubuti ya kudhibiti matumizi katika mambo yasiyokuwa na umuhimu. Faida na mchango wa shirika kwa serikali. Katika mwaka wa 2023-2024, mchango wa shirika kwa serikali umekuwa mkubwa. Shirika limetoa kiwango kinachokadiriwa kuwa ni jumla ya shilingi bilioni 30.24 kupitia kodi mbalimbali. Matokeo haya chanya yanaakisi utendaji uliotukuka wa NHC katika kusimamia mapato yake, kudhibiti gharama za matumizi na kutoa mchango katika mfuko wa hazina. Maendeleo ya mradi wa Morocco Square. Mradi wa Morocco Square umepiga hatua kubwa na za kuvutia, ambapo shughuli zinazoendelea za mauzo na ukodishaji zimeshika kasi kubwa. Maeneo yani nyumba 72 ya makazi kati ya 100 yaliyoko Morocco Square tayari yameuzwa, huku eneo karibu lote la maduka makubwa ya biashara asilimia 98 ikiwa limekwisha pangishwa. Kana kwamba haitoshi, nusu ya maeneo ya ofisi ndani ya mradi wa Morocco Square nayo yamechukuliwa, ikiwa ni ishara njema katika mwelekeo wa kufanya mradi huu uwe imara na endelevu. Mradi wa Kawe 711, mradi wa Kawe 711. Mradi wa Kawe 711, zamani ukijulikana kama Ngano Residence, uliokuwa umekwamishwa na matatizo ya kifedha, ujenzi wake umeanza tena Januari 2024. Uendelezaji wa nyumba yani units 422 sasa umefikia asilimia 45, ukitarajiwa kukamilika Aprili 2026. Mradi huu ni sehemu muhimu kwa NHC katika kukabiliana na tatizo la mahitaji ya makazi jijini Dar es Salaam.
Mradi mwingine ni mradi wa Samia Housing Scheme SHS. NHC kwa sasa inafanyia kazi mradi wa makazi wa Samia unaofahamika kama Samia Housing Scheme, ukilenga kujenga nyumba yani units 5,000 za kipato cha kati katika mikoa mbalimbali nchini. Ujenzi wa nyumba au units 560 za mradi huo eneo la Kawe, Dar es Salaam umekamilika kwa asilimia 65 kufikia Julai 2024. Mradi huu unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni za Kitanzania 466 utakamilishwa kwa awamu katika maeneo mbalimbali nchini na Dar es Salaam pekee utatekelezwa kwa asilimia 50 ya nyumba hizo 5,000. Mradi mwingine muhimu sana ni mradi wa Iyumbu. Mradi wa makazi wa Iyumbu unaendelea vyema ukiwa umekamilika kwa asilimia 80. Mradi huu upo katika nafasi nzuri ya kukamilika muda uliopangwa, yaani Septemba 2024, na hivyo kutoa mchango wa maana sana katika sekta ya makazi jijini Dodoma. Miradi ya ukandarasi na ushauri. NHC ipo katika mradi wa serikali Mtumba. Kwenye mradi huu wa ujenzi wa majengo 8 ya wizara mbalimbali ambao awali ulipangwa kukamilika Disemba 31, 2023, umeongezewa muda hadi Septemba 30, 2024, na mradi wa majengo hayo umekamilika kwa asilimia 85. Ipo miradi mingine ya ukandarasi na ushauri. Ni wazi kwamba NHC kwa sasa ni miongoni mwa mashirika ya umma ambayo miradi yake kadhaa ya ujenzi kama mshauri na ukandarasi inaendelea vyema na vizuri kabisa. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa jengo la uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDSM Economics Building, ambao umekamilika kwa asilimia 78, na ujenzi wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI ukiwa umefikia asilimia 99. Kazi chache za ziada zilizosalia ziliombwa na mteja, ikimaanisha NHC ilishamaliza kazi zake. Hizi ni kazi za ziada zimeombwa na JKCI. Kama hilo halitoshi, jengo la madini ya Tanzanite lililopo Mirerani limekamilika kwa asilimia 85. Kusini mwa Tanzania, ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula umekamilika kwa asilimia 90. Huko kanda ya Ziwa, shirika linakamilisha mradi wa ujenzi wa shule maalumu ya Mbuye iliyopo Chato ambao umefikia asilimia 96. Mradi mkubwa wa ujenzi hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere iliyopo Kwangwa Musoma umekamilika kwa asilimia 100. Lakini pia yapo majengo ya biashara Kahama, Masasi na Mtama Lindi. Ujenzi wa majengo ya biashara huko Kahama umefikia asilimia 20 na unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu. Kadhalika, maandalizi ya ujenzi wa majengo ya biashara Masasi Lindi umekamilika na ujenzi umeanza Julai 2024. Kama shirika linapofanya kazi, linafanya kazi kwa malengo na matarajio. Wakati shirika likiendelea kutafakari kwa kina utekelezaji wa miradi yake iliyotawanyika maeneo mbalimbali nchini, nia yake ya dhati ya kuwapatia Watanzania makazi bora haijayumba hata kidogo. Uwezo wa shirika kurejesha ujenzi wa miradi iliyokwama unaonyesha uthabiti wake na namna halisi ya kujitoa. Wakati kila mradi ukielekea kukamilika, Shirika la Nyumba la Taifa linapanga kufanya mambo makubwa zaidi katika sekta ya makazi nchini kwa kuyafikia mahitaji ya kukua kwa ongezeko la watu na kuweka mikakati kwa ajili ya maendeleo ya baadaye.